Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahbihi thumma amma ba'du. Naam, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo tutazungumzia uchawi na watumishi wake, uchawi na watumishi wake. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu. Naam, ndugu zangu watazamaji, kitu uchawi ni kitu ambacho kipo, ni kitu ambacho kipo katika jamii kwa kila umma. Kwa kila umma uchawi upo, na ni haramu ndugu zangu watazamaji wa channel ya Mponda Media kupinga uchawi hapa duniani. Yani kudai kwamba uchawi hakuna hapa duniani ni jambo la haramu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya nambari 102, katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaba'u ma tatlu shayatina ala mulki Sulaiman. Anasema wama kafara Sulaimana walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Mwenyezi Mungu anasema wattaba'u ma tatlu shayatina ala mulki Sulaiman, na walifuata yaliyozushwa na mashetani juu ya ufalme wa Nabii Suleiman. Yani kuna watu ambao walifuata, watabau, na walifuata matatulu shayatini, yaliyozushwa na mashetani, ala mulki Suleimani, juu ya ufalme wa Nabii Suleiman. Allah anasema wama kafara Sulaimana, na kukufuru Suleiman, wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani ndio waliokufuru, yuallimuna nasa sihra, kwa sababu wanawafundisha watu uchawi. Aya hii ina mafunzo mengi sana, kuna mambo mengi aya hii inatufundisha, lakini miongoni mwa hayo aya hii inatufundisha kwamba uchawi upo na uchawi unafundishwa na mashetani wa kijini. Kwa hivyo ni haramu kupinga uchawi hapa duniani, ndugu yangu mtazamaji. Na mchawi anaweza kumroga mtu kwa chochote alichokusudia, ila hakiwezekani mpaka Allah jalla thanauhu atake, mpaka Allah jalla thanauhu atake kurogeka huyo aliyerogwa na mchawi. Na ndugu zangu watazamaji, mtu aliyerogeka, mtu aliyerogwa asidhani Mwenyezi Mungu kashindwa kumkinga, hasha wakala. Bali Mwenyezi Mungu kwanza anataka uone wewe uliyerogeka kwamba huo ni mtihani kwako, na pili yeye Allah anataka aone ni njia ipi utatumia ili kujinasua katika mtihani huo wa uchawi. Kwa hivyo Allah anataka aone njia ipi wewe utatumia ili kujinasua. Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa utafuata njia sahihi alizofundisha za kujiagua huo uchawi ambazo amefundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa umefaulu. Pia itakuwa umekupandisha daraja kiucha Mungu kwa kukubali mtihani mzito kama huo. Au ikiwa ndugu yangu mtazamaji utafuata njia za kishirikina za kuagua uchawi kwa uchawi, hapo utakuwa umejiingiza mwenyewe motoni, utakuwa umejiingiza mwenyewe motoni kwa kutofuata njia sahihi alizofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam za kuagua huo uchawi. Ndugu zangu, kuagua uchawi kwa uchawi ni haramu, hata kama utapona, hiyo sio hoja, hiyo sio hoja kama alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama mtu mwingine anaweza akakwambia taban magua uchawi kwa uchawi, lakini nimepona tena, labda nimeenda sana kwa ustadhi kuombewa dua lakini sijapona, lakini nimeenda kwa njia za hao washirikina wachawi lakini nimepona. Hiyo tunasema sio hoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu amesimulia kuwa suila ani nushrati, Mtume aliulizwa kuhusiana na hukumu ya kuagua uchawi kwa uchawi ambayo inaitwa nushratu. Faqal, Mtume akasema hiya min amali shaitani, hiyo ni katika kazi ya shetani.
Kuagua uchawi kwa uchawi, min amali shaitani, ni katika kazi za shetani. Rawahu Ahmadi bisanadi jayidin wa Abu Daud, ndio waliopokea hadithi hiyo, Imamu Ahmad kwa isnadi iliyokuwa nzuri na Abu Daudi. Ndugu zangu watazamaji, hatari zaidi ni kwamba endapo mgonjwa atatumia njia za kishirikina badala ya kuwa mgonjwa, na yeye huyo mgonjwa badala ya kuwa mgonjwa bali atageuka pia kuwa mchawi kutokana na masharti ya kiuchawi ya matibabu atayopewa na mganga mchawi ili atekeleze. Mfano, kuoga dawa usiku wa manane juu ya kaburi. Haya ni katika baadhi ya masharti ambayo watu wanaokwenda kujitibia kwa waganga wachawi wanapewa. Lakini kadhalika kuzika vitu njia ya panda au makaburini, mtu anapewa vitu, anapewa kazike makaburini, kazike njia ya panda. Lakini kadhalika kujifunga vitu mwilini na kumzika mnyama akiwa hai kama mbuzi, kondoo, njiwa, kuku, mambo ambayo ni haramu. Kumzika mnyama akiwa hai, mathalan mbuzi, mathalan kuku, mathalan njiwa, kwa itikadi ya kwamba ni masharti ya tiba, basi mkamzika mnyama akiwa hai ni jambo ambalo ni la haramu, na wewe mgonjwa unaifanya hayo, lazima baadaye utajikuta umeingia katika itikadi za kichawi. Jambo jingine ndugu zangu watazamaji ni kwamba uchawi unaweza kumuathiri mtu katika mambo mengi, sio afya ya kiwiliwili kama wanavyodhani watu wengi. Watu wengi wanadhani uchawi unaathiri afya ya kiwiliwili tu, bali hata shughuli za kawaida uchawi unaweza ukaathiri shughuli za kawaida. Kwa mfano biashara, ukajikuta wewe unapoteza pesa kila siku au wateja wanakuchukia. Ndoa, mwanamke anaweza akadai talaka ghafla bila sababu za msingi, au mwanamke kutozaa bila sababu za kumfanya asizae. Wakati mwingine mume pia gari inagoma kuwaka. Ni katika athari ambazo zinaweza kusababishwa na uchawi, gari ikagoma kuwaka. Bwana mkubwa hapo, nafikiri wazee wenzangu naongea kiutu uzima, tunafahamiana. Lakini pia katika masomo mtu anaweza akaathirika, uchawi ukamtia kasoro mwanafunzi akawa anachanganyikiwa hapo darasani, kutoona, kutosikia, kupandisha kadhalika siku za mitihani. Unakuta kuna baadhi ya wanafunzi siku za mitihani wanapandisha sana maskuli, ni athari za kichawi. Na mambo mengi tu, ikiwemo kuacha kazi au kuachishwa kazi bila sababu za msingi. Sasa kazi hii yote ndugu zangu watazamaji wapenzi wa channel ya Mponda Media hufanywa na mashetani wa kijini kwa kuwatumikia mabwana zao. Huwa wanatumikia kwa sababu wa majini wapo ambao wanafanya kazi wenyewe na wapo ambao wanafugwa. Na kufuga jini ni haramu. Sasa kuna majini ambao hufanya yote haya kwa kuwatumikia mabwana zao, wanaowatuma kwa kuwaahidi ama kuwapatia zawadi mbalimbali, na huku wakitarajia kuingia nao motoni kwa huo ubaya wanaofanya kwa wana wa Adam, kwa sababu huo ni ubaya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaingiza motoni, wataingia motoni kutokana na ubaya wanaowafanyia wana wa Adam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee maradhi ya kichawi katika miili yetu, atuondoshee maradhi ya mashetani, atuondoshee maradhi ya hasad, atuondoshee maradhi ya kijicho na kila aina ya maradhi, na atupe sihatan kamilatan fi dunya wal akhirah, atupe afya kamili kabisa katika dunia yetu na akhira yetu. Na ndugu zetu Waislamu wenzetu, jamaa zetu waliotangulia mbele za haki, tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu awaondoshee adhabu za kabri, achukue nuru ya Qur'ani atie katika makabri yao. Mashekhe wetu, maustadhi wetu, maimamu wetu, wanafunzi wenzetu na watu mbalimbali kiujumla, na jamii yote ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu awarehemu. Kwa haya ndio yasema, wallahu ta'ala a'lam. Mwenyezi Mungu niseme, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا.
آمين.
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
أنت مولانا فانصرنا على القوم الحاسدين.
آمين.
أنت مولانا فانصرنا على القوم المشركين.
آمين.
أنت مولانا فانصرنا على القوم الساحرين.
آمين.
أنت مولانا فانصرنا على القوم الساحرين.
آمين.
أنت مولانا فانصرنا على القوم الحاسدين.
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 آمين.
أنت مولانا فانصرنا على القوم الساحرين.
آمين.
أنت مولانا فانصرنا على القوم الساحرين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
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 آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين.
الفاتحة.